Tukiwa bado tunasubiri nani anaweza kuwa bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara Vodacom Premier League, huku Simba naye akitaka kutetea taji lake, lakini Young Africans wao pia bado wana matumaini makubwa sana kwamba msimu huu basi kitaeleweka, lazima Yanga awe bingwa. Lakini tunafahamu kwamba Simba akifanikisha kumaliza viporo vyake vitatu vilivyosalia atakuwa yuko juu kwa alama 7 akiwa amemzidi Young Africans ambaye atakuwa yupo kwenye nafasi ya pili, yani nikiwa namaanisha Simba ana michezo sawa sawa pamoja na Young Africans. Sasa story kumuhusu beki bwana wa klabu ya Simba, beki wa kushoto huyu Zimbwe Junior Mohamed Hussein Tshabalala. Bwana, nyota huyo ni kati ya wachezaji ambao wanamaliza mikataba ya kucheza timu hiyo mwisho wa msimu huu, ambaye yeye inadaiwa kwamba umesalia tu mwezi mmoja kumaliza mkataba wake, na mpaka sasa hivi bado hakuna taarifa ambayo inasema kwamba ameongeza mkataba. Hivyo basi klabu ya Young Africans, mabingwa wa kihistoria, wanatajwa kwamba wanataka kuwania saini ya Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa mujibu wa kanuni za shirikisho la soka la kimataifa FIFA, mchezaji anapobakisha miezi 6 tu anaruhusiwa kufanya mazungumzo na klabu nyingine inayomhitaji. Hivyo Tshabalala huenda pia akaondoka pale kama mchezaji huru kama Simba isipomuongeza mkataba. Ripoti kutoka Global Publishers ndiyo inadai hivyo kwamba huenda Tshabalala akatua Yanga, na Yanga inatajwa kwamba inataka kuwania saini na kutaka huduma ya Tshabalala. Je, Tshabalala atakubali? Simba wana mpango gani na beki huyu ambaye pia amefanya makubwa sana kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika? Dondosha komenti yako hapo uniambie unaiona namba ya Tshabalala Young Africans. Ungekuwa mdau wa soka unashauri nini pia kwa Tshabalala? Asalie Simba wamuongeze mkataba ama aende kwa mabingwa wa kihistoria Young Africans? Mimi naitwa Idmula, hii ni SamMisago Sports, we out.